Katika zoezi hili la uchaguzi au maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni washiriki wa mafunzo haya ambayo yanatolewa kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, na mbele yako kuna jumla ya washiriki 58 na jumla ya kata 29. Kwa hiyo tuna wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wawili kwa kila kata. Washiriki hawa tutakuwa nao katika mafunzo hayo kwa muda wa siku 3 kuanzia siku ya leo, siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2025, na tutakuwa nao mpaka siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2025, na tutakuwa na jumla ya mada 11 katika siku zote hizo tatu. Kwa hiyo tutajumuisha mafunzo au mada hizo 11. Na washiriki hawa mara baada ya hizo mada, wasilishaji wa hizo mada, tunaamini watakuwa wameiva, na kwa maelekezo yako nadhani watakuwa wako tayari kutekeleza majukumu haya ya kusimamia uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini washiriki hao wako tayari na sisi pia tuko tayari. Basi naomba nitumie fursa hii nikukaribishe ili uweze kuzungumza na washiriki hawa, lakini pia kuweza kutufungulia mafunzo yetu. Karibu sana.
Habarini za asubuhi, ndugu viongozi wa tume, mwenyekiti wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa ununuzi, lakini pia watendaji wengine wa tume waliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, mosi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa wazima na afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo muhimu ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wetu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku 3 kuanzia leo tarehe 4 hadi tarehe 6 Agosti 2025. Ndugu washiriki wa mafunzo, pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 2 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo na uchapakazi hodari. Ni vema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza awali kwamba ninyi mlioko hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, mwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu wa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu lililo mbele yenu. Kama ilivyozungumzwa na afisa uchaguzi, mafunzo haya yatajumuisha washiriki 58 kutoka kata za halmashauri yetu ambazo ziko 29 ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, someni kwa umakini Katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa na changamoto za kufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi ya uchaguzi. Mbili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya Tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu. Sita, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavipokea kutoka Tume, mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha mnavisambaza na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Saba, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume. Nane, kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Na 10, kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 inasema, na hapa ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Na tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, niwasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu kwa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililopo mbele yetu. Baada ya maelezo hayo, ninawatakia mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya ya siku 3 ya utendaji wa uchaguzi yanayofanyika hapa Mbinga DC nimefungua rasmi. Kura yako, haki yako, jitokeze kupiga kura.
Kupiga kura.
Asanteni kwa kunisikiliza.